Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni Idi. Kwanza nawatakia Idi njema kwa wale wote Waislamu, hasa waliofunga. Hasa waliofunga nawatakia Idi njema, lakini pia na Waislamu wote na wale ambao si Waislamu ambao tunajiunga na Waislamu wenzetu kusherehekea Idi, basi Idi njema kwetu sote. Tiffah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hapa picha katika mwonekano mzuri kweli kweli, ambako pia amewatakia mashabiki zake, mama, baba zake, mashangazi, wadogo zake, wakubwa zake wa huku mitandaoni Idi Mubaraka. Amewatakia mashabiki zake Idi Mubaraka, na maoni ya watu kiukweli ni mengi hapa kwenye hii page ya Tiffah baada ya hizi picha kuwa zimepostiwa, na by the way zimepostiwa na mama yake sasa, au sio? Huyu anajiita mtu mbaya. Anasema mke wangu mtarajiwa. Huyu anasema this is child abuse. Huyu anasema kwamba maneno gani hayo kwa mtoto wewe. Huyu akaja akasema una sasampa. Huyu anasema kuwa na heshima kwa watoto wewe. Huyu anasema Mungu anakuona wewe. Kwa sababu kwamba sasa anatafuta nini mtandaoni kama okay. By the way, kuna huyu hapa anasema eti sasa kama ni mtoto anatafuta nini mitandaoni huku kwa watu wazima. Haya bwana. Huyu akaja akasema ndoto ya kila kijana mvivu. Ndoto ya kila kijana mvivu. Huyu akaja akasema kwani wewe hutaki mzee? Huyu akaja akasema kwamba ameanza kufanana na Zari. Huyu anasema mno kwa sababu kwamba yani ni Zari mtupu. Huyu anasema nakwambia anatoka kabisa kwa kina Mama Dangote. Huyu anasema kitu dharau ndo sipendi, yani huyo mtoto ananikuta da. Huyu akaja akasema anakasha kuacha tayari. Huyu akaja akasema ni majonzi sana usipoangalia eti atakuchukulia hadi bebi wako. Huyu anasema kwamba baba mkwe wangu Diamond Platnumz, asante kwa kutuletea mtoto mzuri. Huyu anasema kwamba binti Nasibu akawe kimoja love. Huyu anasema kwamba mama bora kabisa. Huyu anasema kwamba anasema Zari the boss lady, mama bora kabisa. Huyu anasema kuwa Zari Boss Lady anaanza kwamba mtoto anaanza kufanana sana na mama yake Zari Boss Lady. Huyu anasema Tiffah, nipe namba yako ya WhatsApp please. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba ili iweje? So anamjibu huyu aliyedai kuwa Tiffah nipe namba yako ya WhatsApp. Haya, huyu anasema kwamba kwa hapa na roga. Kwa hapa na roga. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba watu wanakula kwa macho tu. Anasema pa kuanzia ndo shughuli. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni, anasema kwamba wewe ni mtoto wa miaka 10. Huyu akaja akasema unahisi ukienda DM utajibiwa au ukipewa namba ya simu itapokelewa? Huyu akaja akasema kwamba achana na huyo mtoto wewe, tafuta watu wa rika lako. Utaozea jela bure. By the way, Diamond Platnumz aliwahi kusema kuwa yeyote atakayecheza na mtoto wake kitamramba. Huyu anasema Eid Mubarak Princess Tiffah, may Allah protect you always. Mashallah, mashallah, yani Zari mtupu. Eid Mubarak, umekuwa mrembo sana mashallah. Huyu anasema my future wife inshallah, most beautiful baby. Ndio maana Diamond Platnumz hakuchelewa kuzaa na Zari. Wewe ni mtoto mrembo sana. Nilikuwa natafuta comment ya baba na kwa bahati mbaya sijaiona, umbea wote koma. Huyu anasema mjukuu wa Mama Dangote, mamake na baba Tiffah, anasema kwamba mamake na baba T. Huyu akaja akasema sura ya mama kabisa. Hey Tiffah, Bisandra mwenyewe ushakuwa mdada sasa. Huyu anasema kwamba binti Nasibu penda sana wewe, photocopy ya mama yake, yani ni Zari mtupu, Mondi mtupu. Huyu anasema Tiffah umekuwa jamani, wi sijuzi tu hapo umezaliwa. Huyu anasema hatimaye amekuwa kadada kazuri. Natumia mama yako atakufundisha, natumaini mama yako atakufundisha vyema biashara zake kiuweredi.
Huyu anasema kuwa mrembo sana Tiffah, Mondi ameivisha. Huyu anasema isia Princess Tiffah, wewe ni mrembo sana, Mwenyezi Mungu akulinde siku zote. Huyo mtoto anavyokuwa anazidi kufanana sana na Mama Dangote. Basi Diamond Platnumz akisoma comment anaenjoy balaa. Anasema sijakujibu message Tiffah, nilikuwa busy kidogo mama. Kwamba nilikuwa busy kidogo mama, ila Juma. Okay, alafu akacheka mwenyewe. Huyu anasema kwamba kazuri kenyewe mashallah. Hapa sasa ndo namuona kwamba hapa sasa ndo mtamuona Nasibu ni mbaya. Huyu akaja kwamba hapa sasa ndo mtamuona Nasibu ni mbaya, ikiwa anamaanisha kwamba ukicheza na mwanae itakura kwako. Huyu anasema so cute my baby girl. Huyu anasema mtoto akikua sura anachagua, kwamba mtoto akikua sura anachagua mzazi, mtoto kachagua baba. Huyu anasema kwamba anampenda Zuchu na mwanae wa kambo. Huyu akaja akasema kwamba unataka kula kuku na mayai yake. Huyu anasema kwamba Dangote daughter, asali safi kabisa matangazo. Hey, huyu anasema wow, mashallah binti Diamond princess, adorable baby girl. Anasema so cute and amazing. Anasema Idi Mubaraka. Mashallah, anasema bombo kla. Anasemaje, ngoja nitafute pesa chapchapu. Huyu anasema mashallah, mashallah Tiffah, kimoja ya makopa kama yote. Huyu akaweka pia ma emoji ya malove na nini. So ya hapo unaweza kuona watu ambavyo wanamfagilia kweli kweli Tiffah. Tiffah amekuwa kwa kadada bwana. Da. Amekuwa kadada. Watu wanasema kuwa anatoka kule kwa kufanana na Mama Dangote, anafanana sana na mama yake Zazi Boss Lady. Wengine wanasema anafanana sana na baba yake Diamond Platnumz. So kila mmoja na jicho lake. Wanasema uzuri wa mtu uko machoni pa mtu, au sio? Na mfanano wa mtu uko machoni pa mtu. So yeah.